Bongo Trendy TV.
Mimi I am Kasamalo leo na exclusive interview na BEN KINYAIYA, and of course huyu mwamba bwana ni miongoni mwa presenter mwanzoni mwanzoni kabisa alitupa elimu ya presenter wapya kwamba usmart ni kitu muhimu sana, lazima ung'ae, au sio?
Lazima, of course, yeah.
Okay, sawa, nice.
Yeah.
Bana, mimi ni miongoni mwa watu ambao niko proud na kila siku ninavyokuona hauzeeki, umeanza game kitambo. Pengine nikasema kuna kipodozi uweza ukanitajia hapa cha kutunza sura au lotion yote kali ili nisizeeke.
Amna, ni kujitunza tu. Kuoga vizuri, kulala vizuri kwa muda, kwa wakati, kula vizuri, kunywa maji mengi na kupaka mafuta mazuri. Sio mafuta ya mgando, unapaka mafuta mazuri tu, lotion nzuri. Yeah.
Sawa, nice. Bana, interest bado unaidai ya utangazaji nafikiri. Kama soya hauidai basi yenyewe nakudai. Lakini this time tume uigizaji airtime kubwa sana huku kama tumekukwepa, lakini watu wengi wamekujulia huko bwana.
Yeah, ni kweli na sijaacha fani yangu kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari kwa by professional. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu ambayo ilinitambulisha na watu wengi walinifahamu kupitia hiyo kazi. Tangu enzio mimi naanza East Africa TV, tangu ilikuwa ITV2, wakati nyinyi mnapangusa kamasi naingia huku. Kwa hiyo bado sijaacha hiyo, ni fani yangu na nitarudi soon. Nawaambia tu wapenzi wangu kwamba nitarudi soon, wasione tu kwamba kwa sababu nimezama sana kwenye uigizaji, wananiona kwenye Huba, Maisha Magic Bongo, DSTV channel 160 pale kila siku Monday to Friday, lakini wajue kwamba najiandaa kurudi kwa kishindo kikuu kwenye runinga zao, kwenye TV kutangaza kama kawaida.
Nice. Nakumbuka that time ulikuwa unafanya kipindi cha muziki wa Kiafrika zaidi. Unasema muziki wa kidance au sio? Ulikuwa unatoa kasoro na kujenga. Kuwepo nje ya game umechangia muziki wa dance sasa hivi kuwa ni miongoni mwa muziki ambayo haizungumziwi sana, imepotea katika kinywa cha watu, kizazi kipya cha mwaka 2015 mpaka hivi sasa. Sidhani kama wanaijua Twanga Pepeta enzi zile, sidhani kama wanaijua FM Academia enzi zile, ile muziki ambayo ilitamba kweli kweli
Ya, ni kweli kwa sababu mimi mwenyewe nikikaa nikiangalia hali halisi ilivyo ya muziki wa dance, yani naamini muziki wa Afrika hasa kwenye televisheni zetu, naona kabisa kwamba kuna pengo, na naona pia sijisifii, ila najaribu tu kuzungumza ule ukweli kwamba pengine kuto kuwepo taswira yangu, yani kusimama kidogo kwenye utangazaji, nafikiri haswa kwenye engo hiyo ya muziki wa Afrika, muziki wa dance, nafikiri pia kuna kitu kimeondoka. Kwa hiyo nadhani kama nina deni kwa sababu nakumbuka mimi ndo nimeubeba huu muziki. Yani mimi ndo mtangazaji ambaye nimeubeba huu muziki huu wa dansi, muziki wa Kiafrika hapa Tanzania, na ndio maana hata wewe ni mdogo wangu sana, unajua kabisa kwamba mimi ni ndio maana umeniuliza hili swali, kwa maana unafahamu kabisa mchango wangu mimi mkubwa katika kuendeleza huu muziki wa Kiafrika na huu muziki wa dance. Kwa hiyo bado nina deni na niwaambie tu wale wapenzi wa miondoko hii kwamba ninarudi soon kwa nguvu kubwa sana. Yule kamanda wao wa miondoko hiyo nipo bado.
sana. Kuna mtu aliniambia BEN KINYAIYA ana mchango kwenye muziki wa Diamond, kwenye tasnia ya Diamond mpaka pale kufika, kwa sababu at that time BEN KINYAIYA alikuwa anampa sana platform Diamond.
Nikisema nina mchango kwenye muziki wake, naweza nikasema ndio au hapana, lakini yule ni mdogo wangu. Mimi nimetangulia kwenye media siku nyingi. Support ya mtu sio tu labda upige tu nyimbo zake, hata mawazo, mkikutana mnaongea, mnajengana kifikra, mnajengana kifikra. Kwa hiyo sio kwamba lazima tu kwamba mchango wa mtu kwamba umefanya mchango wake, umemsaidia kwenye muziki kwa kupiga nyimbo zake, hapana. Umeona eh? Lakini mimi yule kwa sababu ni mdogo wangu, Labda kitu ambacho nakikumbuka kwake ni kitu yani ambayo ni historia ambayo naamini pia alienjoy kwa kile ambacho nilimfanyia, ni kitendo cha kumuuzia gari yake ya kwanza. Gari yake ya kwanza ile Toyota Celica, unaona nyumbani kwetu Mbagala ile inafunuka hivi. Ile ni gari yangu. Kwa hiyo alinifuata, brother, bwana mimi naipenda gari yako iko kimodeli modeli sana hii. Nikamwambia kweli kipindi kile ile Celica tulikuwa nazo wawili tu hapa mjini hapa Dar es Salaam, mimi na muhindi mmoja wa posta. Kwa hiyo ilikuwa ina rangi ya dhahabu hivi. Nafikiri ukiangalia video ya nyumbani kwetu Mbagala ile utaona kuna gari moja inafunuka hivi.
Ambayo Romy Johnson anashuka pale.
Anashuka hivi. Basi ile ni gari yangu ambayo nilimuuzia yeye na ndio gari yake ya kwanza Diamond. Kwa hiyo siku zote hata akiniona ananiambia brother, anatambua mchango wangu, anatambua kwamba nilimpatia kitu, sio kwamba nilimpatia, nilimuuzia kitu ambacho kilimfanya aweze kurahisisha mambo yake. Kwa maana video, kafanya video na ile gari imemsaidia kwenye usafiri. Kwa hiyo ni mchango huo tu mdogo, lakini tunaendelea kuheshimiana kwa sababu yule ni mdogo wangu na ananiheshimu sana. Kwa hiyo na ni mtu mwenye heshima, ni kijana mwenye heshima sana. Kwa hiyo mimi nampenda kwa hilo sana.
Diamond alifanya interview na Salama enzi hizo kuna mkasi. Alisema Toyota yake Celica ilikuwapo sio kwanza kata anaipaki kwanza. Alilala kama masaa mawili kwanza akaamka. Sababu Tandale pale. Wauni hawajatoa vioo. Hiyo moment tunaifahamu kama Diamond alikuwa anachungulia ile gari siku ya kwanza kati tunamkabidhi.
Nakumbuka kwa sababu yeye aliipenda jinsi ilivyokuwa, kwa sababu ilikuwa kama Ferrari. Milango yake ilikuwa inafunuka kwa juu. Sio mlango wa kawaida wa kufungua na gari kama kawaida hivi, ulikuwa unafunuka juu. Kwa hiyo na rangi yake ilikuwa ya gold. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nikipita nayo ile gari, nikiendesha nikipita nayo, kila mtu ananiangalia. Nikifika sehemu nikishuka, nikibonyeza button mlango unavyofunguka, kila mtu anashangaa. Gari hii inafunuka hivi, yani gari hii hivyo sports. Kwa hiyo nafikiri ni gari ambayo ilivyokaa vile kimodeli modeli, yeye pia aliipenda, ndio maana akaweza kunifuata akaniambia, brother, mimi naitaka gari yako ime. Basi sikuwa na namna, nikamwambia basi sawa, wewe nipe senti kidogo basi chukua nenda nayo. Kwa hiyo akanipatia, basi ameenda nayo. Ndio mpaka leo hii anakumbuka mchango wangu kwenye hilo, na tunaendelea kuheshimiana kama mtu na kakake basi. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasema Diamond ya ringi wala havimbi.
Yes.
Ni kwa sababu tu ni star, hana mazoea na kila mtu.
Hapana, sio kwamba hana mazoea kila mtu. Huwezi kuwa na mazoea pia na kila mtu kiivo. Inapofikia level fulani lazima protocol ifuatwe. Unapokuwa yani level ya engo yoyote iwe wewe ni mwanasiasa, mwanamuziki, sijui tajiri, sijui yani ukiwa na nafasi fulani inapofika wakati lazima protocol ifuate mkondo wake. Kwa hiyo anapokuwa mtu kwenye level lazima ufate protocol yake ilivyo. Bwana, ukitaka kuniona mimi mfuate fulani, fulani atakuleta. Simple. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Kati ya vijana ambao hawavimbi, mimi ninakwambia ni Diamond. Havimbi kabisa yule kijana. Mtu ambaye nitabishana naye mpaka nakufa. Oh, si Diamond anavimba? Hapana. Kwangu mimi hapana. Sijui kwake yeye. Maana unajua uvimbaji inategemea pia na mtu. Kwangu mimi hapana. Labda kwa mtu mwingine. Lakini kwangu mimi ukiniuliza swali nakwambia yule kijana ambaye Diamond ni kijana mwenye heshima, mtiifu, hajisikii, ila tu labda levels ndo zinasababisha mambo yote hayo, muone anavimba, muone si nini nini, lakini kwangu mimi hapana.
Okay, sawa, nice. Ulibahatika kuwa karibu na hii generation ya 2014, 15, 16. Tunazungumzia kina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Abdukiba, Amini, wasanii ambao walikuja hizo levels. Ulibahatika kukaa nao hao watu?
Sio kukaa nao kwa maana gani? Mimi labda naweza kusema sio kukaa nao, ni kubadilishana mawazo hivyo ndio naweza nikakwambia. Sio kukaa nao si nyumba moja wewe nenda kushinda tu nyumbani kwake yeye si ni kukutana nao kama hivi mimi na wewe, brother vipi, fresh kama kawaida, fresh, inakuwaje, poa, bwana sasa hivi bwana ulimbo wako uko sawa, yani kubadilishana mawazo, kujengana kifikra hivyo. Kwa hiyo kwa hilo Nasema okay, lakini masuala ya kukaa nao sijui labda ulikuwa unalenga engo gani ya kukaa nao.
Yaani kwamba tayari una icon.
Yeah.
Sidhani kama Harmonize akufahamu, sidhani kama Rayvanny akufahamu, sidhani kama wakufahamu na wanajua mchango wako ulitoa wapi.
Sio yeye tu, hakuna mtu ambaye, wale wote ni wadogo zangu, wote unawa.
Wakina Redi Chokola uliwakuza wakati huo, unawapa platform, sio kitu kidogo unajua. Maana kati Brother Ben unatangaza wakati huo msanii kuhojiwa ngoma yake kucheza kwenye TV, Ben Kinyaiya kuzungumzia sio kitu kidogo unajua eh. Vitu vilikuwa vichache sana.
Mimi nilikuwa na show moja inaitwa Ben na My Life. Nilikuwa naifanyia pale TBC, karibu na muziki wote wamepita pale, wote unaowajua wewe wamepita pale. Diamond, sijui Dimples, nani, Shetas, wote unaowajua wewe wamepita pale. Kwa hiyo wakati huo mimi nafanya vile, hawa wengine wa kizazi kipya hawakuwepo. Hawakuwepo kabisa, hata Harmonize pia hakuwepo. Kwa sababu wakati huo Diamond mwenyewe pia alikuwa ana struggle kwenda juu.
Kwa bado underground.
Alikuwa ni star, alikuwa ni star lakini alikuwa ni star wakati huo nyumbani kwetu Mbagala ilikuwa ishatoka. Alikuwa ni star bado, lakini bado alikuwa yani safari ilikuwa inaendelea. Sijui kama unajua namaanisha nini.
Bado hajuko kwenye top.
Yes. Hakuwa kwenye top ile ambayo hii level ambayo sisi tunamuona sasa hivi. Kwa hiyo wakati huo mimi sasa ndo na kwa sababu kipindi changu kilikuwa cha live. Walikuja pale wana perform, napiga video zao hivyo hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema yes.
Nice, vizuri. Kumekuwa kuna historia sasa hivi wasanii wa sasa hivi generation mpya kwamba wanavimbia sana ma brothers nini na nini. Ushakutana na changamoto, na what if ukikutana na msanii ambaye pengine unamuona kabisa huyu ni mtoto wa juzi kwako wewe, anakuvimbia, inakuwaje kwaje na utamwelekeza kitu gani?
Ambacho naweza nikasema ni kwamba sija experience hicho kitu, kwa sababu hao wote tukikutana wananipa heshima yangu. Sijawahi kuvimbiwa na yoyote unayemjua wewe katika wote wataje wewe. Mpaka leo hii naongea na wewe sijawahi kuvimbiwa. Mpaka leo hii. Sijui kesho kwa sababu sijaamka kesho. Lakini kama mpaka leo hii sijawahi kuvimbiwa. Kwa hiyo siwezi kusema nishawahi kuvimbiwa na mtu yoyote, hapana. Wote wengi ni wadogo zangu, tukikutana tunaheshimiana, tunasalimiana vizuri, tunapeana mikakati, tunapeana, tunajengana fikra. Kwa hiyo kwangu mimi habari ya kuvimbiwa na mtu yoyote katika hawa mastaa wa Bongo Flava ama mastaa wa kizazi hiki, iwe movie iwe Bongo Flava, hapana. Wote tunaheshimiana hivyo, yani sijawahi, sijui, ndio maana nakwambia sijui kesho nikiamka labda nikikutana na mtu, lakini kama mpaka leo hii hapana, sijawahi. Kwa hiyo tunaheshimiana nao.
Bongo Trendy TV.